Ya Alhamis, siku ni ya 23 mwezi ni Mei mwaka 2019. Hassan Tanzanite Ngoma na kukaribisha tuwepo hapa mpaka 4 kamili. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, kipindi chako pendwa 360 kiko hewani. Tumetoka kuzungumza na Sam Nathaniel Sasali tukizungumza yale yaliyojiri kwenye magazeti na mastori ya town, ambapo tumesema muda sio mrefu tutapata nafasi kama kile tukiwa vizuri kuzungumza na Bibi Kabaye akiwa CCBRT, tukizungumza kuhusu siku ya fistula, nini kinaendelea pale na situation kwa maana ya matibabu yanaendelea vipi na hali za kina mama zetu zinaimarika kwa namna gani, moja kwa moja kutoka pale eneo ambapo tiba hii inapatikana. Lakini kwa muda mchache hapa nataka kuzungumza na rafiki yangu David Mwaipaja. Huyu ni mratibu kutoka PRST, Public Relations Society of Tanzania, mratibu ambaye kesho itafanyika kongamano ama mkutano mkubwa pale kuhusu African Communication Week. Kwa nini hii ipo na ni nini na ina maana gani kwa Tanzania? Nazungumza na David Mwaipaja, ni mratibu kutoka PRST. Karibu.
Asante sana.
Mambo vipi mzee?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yako sawa?
Tunashukuru Mungu.
Bana, kwanza tuanze na PRST. Hiki ni kitu gani? Chombo gani?
Asante. Kwanza kabla labda tujaanza na PRST, nianze kwa kuwapa pole kwa maswaibu ambayo yametokea mara mbili kwa kuwapoteza ndugu zetu ambao wana mchango mkubwa kwenye tasnia ya habari.
Kabisa kabisa.
Naamini lakini taratibu tunaendelea kurecover ili tuweze kuendelea.
Ndio.
Nirudi sasa kwamba PRST ni nini? Ni chama cha maafisa uhusiano Tanzania ambacho kinasimamia swala la taaluma. Tunapozungumzia kwamba taaluma tofauti tofauti zipo, ni lazima sasa ifike sehemu kuwe kuna vyombo au taasisi ambazo zinakuwa zinasaidia kusimamia ili watu waweze kuendesha ili gurudumu la mawasiliano, especially ambao umma unatakiwa kupewa taarifa kutoka kwenye taasisi tofauti tofauti, lakini sio taasisi tu, hata kwenye upande wa serikali. Kwa hiyo wanataaluma kwa pamoja, mwamvuli unaowakutanisha kwa upande wa Tanzania ndio unaitwa Public Relations Society of Tanzania. Asante.
Ambapo ni taasisi inaundwa na wanataaluma wenyewe, sio haina uhusiano wote na serikali.
Wanataaluma wenyewe ndio. Haina uhusiano wote na serikali. Ipo ya serikali ambayo wao kwa sababu wanakuwa wana ajenda ya serikali kama wasemaji wa idara tofauti tofauti, wizara tofauti tofauti, na wao wanapaswa,
Ya. Hiyo kitu nimewahi kwenda kushiriki ni Mwanza mwaka huu ilikuwa.
yes, hiyo ndio inaitwa TAGCO. Wao pia wanapaswa kuwa na hiyo ajenda waende nayo, lakini mwisho wa siku na wao wanakuwa memba wa PRST kwa sababu ndio mwamvuli unaowafunika. Sasa wanapotoka kwenye serikali kwamba wanapaswa kuwaje kwenye swala la taaluma, lazima wawe memba wa PRST.
Okay.
Ndio.
PRST mna uhusiano gani kwenye Africa Communication Week?
Asante. PRST kwenye Africa Communication Week, hii ni kampeni ambayo huwa inafanyika kwa bara la Afrika, kwamba nchi tofauti tofauti zinapaswa kuwa na namna ya kuwakutanisha wanataaluma na kuzungumzia changamoto tofauti tofauti ambazo zitawafanya waweze kuangalia mambo yao au taaluma yao kwa namna gani wanapaswa kuenenda ili waweze kwenda kimkakati na kufikia malengo. Kwa hiyo kwa mwaka huu ajenda inazungumzia kwamba ni kwa namna gani Afrika tunaweza kuwa wabunifu kwenye masuala ya kimawasiliano ili tuweze kuendana na kasi ya teknolojia.
Unaweza kabla hatujaenda hapo, unaweza kukumbuka ajenda ya mwaka jana ilikuwa nini?
Ndio.
Kama kwa haraka haraka unaweza kukumbuka.
Ndio, ajenda ya mwaka jana ilikuwa inazungumzia kwamba tunaonaje umuhimu, yes, theme, yes, umuhimu wa mawasiliano kwa bara la Afrika na mwenendo wake umekuwaje.
Ni themes ndio, theme. Okay.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inazungumzwa kwa nchi zote Afrika ambazo zina vyama vya maafisa uhusiano kama taaluma, kwamba waweze kukaa kama wanataaluma wajadili ili tuone kwamba tunaendaje kama Afrika. Kwa nini mabara mengine au nchi zingine zinaonekana kwamba wanakuwa na muonekano mzuri au wanasemewa vizuri, sisi tuna delay wapi?
Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu kumekuwa na wimbi la kuwa na associations na zikifanya makongamano, mikutano, mijadala, kuibua mahoja, lakini imekuwa kama ni celebration, imekuwa kama ni ku celebrate, ku ceremony, yani kuiazimisha tu hiyo siku.
Ndio.
Maazimio, mijadala ama hoja wanazozibua haziendi popote, Hazina mashiko yoyote, hazileti mabadiliko yoyote. Sasa mimi nasema kwa mtindo huo inakuwa kama hizi associations zinakosa maana yote. Kwa mfano, it's very very essential having hiyo African Communication Week. Muhimu sana. Lakini je, maazimio yake ya mwaka juzi yalibadilisha nini? Maazimio yake ya mwaka jana yamebadilisha nini?
Asante.
Ili leo tuamini ya mwaka huu atabadilisha. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kama hakuna direct channel kwenda kwa watunga sheria, kama haina direct channel kwenda kwa watengeneza sera, kama haina direct channel kwa kwenda kwa wafanya maamuzi, kuwa na hiyo mijadala ni kazi bure.
Ndio. Sera, ndio. Asante sana Hassan Ngoma. Unachokizungumza ni sahihi kabisa. Na kwa kuonyesha kwamba hiki kitu hatukifanyi kama ulivyosema kwamba kweli taasisi zimekuwepo nyingi labda ambazo zinafanya vitu just as a celebration, kwamba kwa sababu tu tuna taasisi tufanye tu jambo hili liende.
Zina celebrate hizi na wiki ni wiki.
Hapana. Lakini kwa upande wetu sisi tunaposema kwamba kama ulivyosema kwamba hii wiki ya mawasiliano kwa Afrika ni muhimu, na sisi ndio maana tunajaribu kuangalia au kuiconvert kutoka kwenye swala la Kiafrika tunailocalize Tanzania kwa mazingira yetu tunaweza tukafanyaje. Sasa ili kwenda nalo sawa sawa, manake tunaangalia kuna kasi ya teknolojia. Kuonekana kwamba kuna kasi ya teknolojia, tutakuwa na msemaji au mzungumzaji ambaye ni engineer wa telecommunication ambaye anatoka DIT, anaitwa Dr. Kenneth. Lakini sio hapo tu, tutakuwa na msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas, kwamba na yeye kwa upande wa serikali anakuja anazungumza nini. Lakini hiyo haitoshi, bado tumechukua watu kutoka kwenye tasnia za vyombo vya habari, kwa sababu wao ndio wanatusaidia sisi kufikisha habari kwa jamii, kwamba tuseme kama ni Tanzania, inaposema Tanzania ya viwanda inamaanisha nini? Kama wewe kampuni yako inasema kwamba inataka kuongoza labda kwenye swala la elimu, unamaanisha nini? Tutakuwa na mkurugenzi, mhariri mtendaji kutoka CLOUDSMEDIA Group, Joyce Shebe.
Bijo Shebe ambaye ni mwenyekiti wa TAMWA pia.
Yes, naye atakuwa mzungumzaji, ndiye mwenyekiti wa TAMWA, ndio. Yes. Lakini sio huyo tu. Kutoka TBC tutakuwa na Dr. Ayub Rioba. Mgeni rasmi atakuwa ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Ambao ukiangalia hapo kwamba tunajaribu kugusa kila engo ili kile tutakachokizungumza. Sera za Tanzania zinatungwa, manake ziko chini ya Wizara ya Habari. Tumechukua Wizara ya Habari kwa maana ya waziri ili na yeye aseme ya kwake, ili tutakapokuwa tunazungumzia kwamba changamoto hizi ambazo zinatokana labda na teknolojia sasa hivi iliyopo, kwamba watu wana access ya habari ndani ya dakika moja, jambo limetokea, kila mtu analo. How do you manage it?
Huwa mnapojadili mwisho mnatoka na maazimio.
Ni lazima tuondoke na maazimio.
Maazimio mlioipa serikali ama wadau mwaka jana yamefanyiwa kazi kwenye eneo gani? Kwamba mwaka jana tulijadili kuhusu uhuru wa namna ambavyo watu, kwa mfano, natoa mfano.
Ndio.
Kwa hiyo mkatoka bana azimio kwamba bwana tunafikiri ni muhimu wanahabari ama watu wa communication wakapewa nafasi ya kupata habari za serikali kwa upana ili waweze kuzifikisha, kwa sababu serikali inawezekana ikawa ina miradi mizuri na bora na mambo mengi sana mazuri ya serikali, wananchi hawana, kuna gepo hapo. Kwa hiyo serikali iwe inawapa watu nani ili wao watu wao wapelekee wananchi, wananchi wajue serikali yao inafanya nini, ili kwa pamoja tujenge nchi yetu.
Asante.
Kwa mfano, mkatoka maazimio kama hiyo, mnapimaje kwamba mkaja mpowapa lile azimio limefanyiwa kazi kwa kiwango gani? Mnapimaje?
Asante. Kwanza kulingana na swala la maazimio niseme kwamba kwa mfano changamoto iliyokuwepo kwenye hii taaluma ilikuwa ni utayari na kwanza wa wanataaluma wenyewe kukaa pamoja na kuweka maazimio. Lakini sasa hivi kukua kwake kumekuwa kukubwa, kwa maana umeniuliza kwenye upande wa serikali. Nitazungumza kwa vile ninavyoona wanachama sasa hivi. Ongezeko la wanachama kutoka kwenye upande wa serikali au kupewa nafasi sasa hivi, ndio maana unasema ulishiriki kongamano lililokuwa limefanyika Mwanza kwa upande wa serikali ambao ni TAGICO. Yaani hiyo yote ukiangalia sasa hivi ni kwamba tulikuwa tunahimizana umuhimu wa mawasiliano kwenye kampeni ya mwaka jana. Ule umuhimu wa mawasiliano tulikuwa tunahimizana ni kwamba basi kila sekta iwe na mwanataaluma ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano na aweze kucommunicate kwa wakati. Utaona sasa hivi karibu kila wizara, iwe ni kwenye social media, iwe ni upande wa bunge, na karibu kila sehemu ya sekta ya upande wa serikali wanajitahidi kutoa taarifa kwa wakati. Sasa hiyo ni moja ya maazimio ambayo tulikuwa tunaweka kwamba tunapokuwa tuna sera ambazo tunataka labda Tanzania ije ifikie Kama tunasema sasa hivi tuna sera ya kwamba Tanzania ifikie serikali, I meaning uchumi wa kati. Huu uchumi wa kati ili uweze kufikia na mwananchi aelewe kwamba tunazungumza nini, aweke juhudi zake na kushirikiana, ni lazima umwambie unaposema Tanzania ya viwanda unamaanisha nini. Kwa hiyo utakuta sasa hivi karibu kila taasisi ambayo ni ya serikali ina msemaji, lakini sio tu mmoja, kuna wengine wanakuwa mpaka wawili watatu. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba habari zinawafikia wananchi kwa wakati. Hiyo ilikuwa ni moja ya maazimio na tunaona kabisa kwamba tunapiga hatua, kwa sababu hiki tunachokifanya sasa hivi kwa Tanzania tunakifanya ni kwa mara ya pili.
Okay. Hebu turudi kwenye eneo hili la namna ambavyo teknolojia inakuwa na reaction yetu kama nani. Nyie kwa mfano kama taasisi mnajaribu kuona namna ambavyo teknolojia inaenda kwa kasi.
Ndio.
Je, tunajiaccommodate vipi kwenye ukimbiaji wa teknolojia na taaluma pamoja na mifumo? Kwa mfano wenyewe kama chama, kama taasisi, mnaamini kwenye ukuaji wa teknolojia utoe nafasi pana nzuri na nyeupe zaidi kwa watu kupata habari, au mnaamini kwenye kulinda zaidi ili watu yani kuminya zaidi watu wasipate mawasiliano, ama mnaamini kwenye watu wengi zaidi wafungue kupata mawasiliano? Nyie mnaamini katika njia kati ya hizo mbili?
Asante. Sisi tunaamini katika kwamba unajua habari ni miliki ya jamii, kwamba ni lazima jamii ijue wewe unafanya nini. Kwa hiyo huwezi ukawa unalinda tu, lakini wakati unatoa hiyo habari apate habari ambayo ni sahihi. Sasa ni kwa namna gani kulingana na ukuaji wa teknolojia, ndio maana kama Afrika tukalijadili na kuona kabisa kwamba hapana, hebu kwa kila nchi ijaribu kuangalia ni kwa namna gani kwa ukuaji wa teknolojia hii. Kama leo linaweza likatokea jambo, sasa hivi mimi niko na wewe tuko kwenye kipindi tunazungumza Hassan, alafu hivi punde tu unapata habari kwamba wewe hauko hapa, lakini kuna jambo umelifanya sehemu nyingine kwa muda huu. Manake ni lazima mtu ajue kwamba how to manage crisis kama hiyo inapokuwa inatokea, kwa sababu sasa hivi social media, yes, kuna habari ambazo zinakuwa za upotoshaji, lakini how do you manage it, kwa sababu zinaenda kwa haraka sana kwa sababu ya nguvu ya teknolojia.
Kaona kwamba habari zile za upotoshaji wakati mwingine.
Na ndio
Alafu unajua na ndo maana hii jambo hili tuwe makini sana wakati wa namna gani tunataka tupate influence. Kwa mfano hivi, kwa mfano mtu sasa hivi ameenda sehemu amekuta kuna mtu amegongwa hapo, ameanguka. Sio mwanahabari.
yes.
Ana simu yake. Kama anasema jamani, hapa sasa hivi Kimara hapa sasa hivi kuna mtu ameanguka, aligongwa hapa na nani. Huyu mtu anajaribu kuiachia ile habari ili hapa kama kuna ndugu zake, kama kuna mdogo wake, kama kuna, ajaribu kukimbia huko kwenda kwenye nani. Wewe unamcategorize kwamba huyu sio mwanataaluma, kwa hiyo hana hiyo haki ya kunani kwa sababu yeye sio mwanataaluma. Kwa hiyo unamzuia.
Sio tu kumzuia. Kwa mfano kama mwanahabari ambaye labda ni mwandishi, sawa, ana ethics ambazo amefundishwa kwamba kama atafika kwenye tukio, labda tuseme kama hivyo mtu amepata ajali, kuna picha ambayo anaruhusiwa kupiga kulingana na jinsi ya mtu atakavyokuwa ameathirika kwa kiasi gani, lakini kuna nyingine anakuwa anaweza akapiga haziruhusiwi kuonyesha. Ndio maana kuna zingine huwa zinafungwa, wanapiga zile black kwamba mtu asione huyu mtu ameathirika kwa kiasi gani. Lakini sasa hiyo mtu mwingine hana, lakini hatuwezi kumcontrol kwamba asipige picha.
Hiyo dunia sasa ndo tuko kwenye dunia hiyo.
Na ndio hicho sasa kinachotufanya kwamba kesho tuweze kukaa pamoja tujadiliane, kwa sababu tunaposema tukae pamoja tujadiliane kwenye hii African Communication Week hatutakaa Watanzania tu peke yetu. Bado kuna rais wa PRIS ambao ni Public Relations Society ya South Africa atakuwepo, anaitwa Malesela Maubane, tutakuwa naye. Lakini sio huyo tu, kuna dada anaitwa Umutoni Kerin kutoka Rwanda, naye atakuwepo akiwa anaiwakilisha Rwanda. Tunajaribu kushare na kuona kwamba how do we overcome these challenges ambayo inatokana na teknolojia.
Sheria nazo zinaiona hiyo flexibility. Sheria nazo, sababu haya yote mnayozungumza kama misingi ya kisheria haitungwi kwa kutazama hizo realities za makuzi ya teknolojia na namna ambavyo dunia ya leo huwezi kuzuia teknolojia kukimbia, huwezi kuzuia watu kuweza kuwasiliana. Na ndio maana inaitwa teknolojia ya habari na mawasiliano.
Ndio.
Huwezi kuzuia watu kuwasiliana, ama unapenda ama upendi.
Ama upendi, ndio.
Kanuni na sheria nazo mmeshiriki zi reflect hicho.
Kwenye huu mchakato tunajua kwamba ukizungumzia kwenye swala la sheria, maana yake tunazungumzia hasa upande wa bunge, lakini pia hata kupitia TCRA, mamlaka ya mawasiliano, kama wao wadau, na wao pia tunakuwa nao kwa kuangalia kwamba kwenye hili TCRA tumekuwa tunashirikiana nao karibu kila mwaka na mambo mengi ambayo yanakuwa yanafanyika na wao wanakuwa wanatushirikisha kwamba ni kwa namna gani ili jambo tunaweza tukafanya, kwa sababu lengo ni kwamba tuweze kulinda image ya Tanzania, tuweze kulinda image, kwa sababu unapolinda image ya taasisi yako ambayo iko Tanzania ndio unavoenda sasa kuiprotect Tanzania as well na kuipresent kwa jinsi ambavyo inatakikana. Ili tuweze kuimba wimbo mmoja, ni lazima tujue jinsi gani tunapambana na changamoto ya teknolojia ili kuhakikisha kwamba kama Uingereza, China wanaweza wakamove vizuri, maana yake public relation officers au managers wao wanaipresent China vizuri. Sisi tunakwama sehemu gani kwa fursa ambazo tuko nazo? Kwa nini tunashindwa kuisemea Tanzania vizuri? Kwa nini tushindwe kuzisimamia taasisi zetu vizuri?
Hivi unatakiwa uisemee Tanzania vizuri au ipendelee? Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna swala la kukizungumza kitu, kuna swala la kupendelea kitu.
Ndio, ndio, ndio.
Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kwa mfano mtu yani unajua bana, watu binadamu hata okay, ni kweli kwamba hata China kuna shida, ni kweli kwamba hata Marekani kuna shida kama unavyosema, lakini mbona vinatoka tu zile habari nzuri, umeelewa?
Unapaswa ndio, ndio, ndio. Yes.
Hii inatokana pia na experience ya watu wenyewe kwenye hayo mambo yanayowakumba.
Ndio.
Kwa sababu tofauti na hivyo, yani unajua ni kama ambavyo kumekuwa na kilio cha watu kwenye tasnia hii ya mawasiliano na habari, watu wakilalamika kuhusu namna ambavyo wanapata shida kwenye kutekeleza majukumu na wajibu wao. Huyo mtu unamtaka bado aeleze vizuri, huo uzuri anaueleza kutokea wapi? Kwa hiyo mazingira yanayo yakiwa mazuri, ni rahisi watu kuelezea vizuri kuhusu. Kwa hiyo ni muhimu sana hili litazamwe. Kwa sababu ni kweli na mimi naungana na watu wanasema mbona watu wanahabari wanasema vibaya kuhusu nchi yao, wanaandika vibaya. Okay, ni kweli kwamba si jambo zuri na kiuzalendo ni jambo baya. Lakini je, hawa watu nao wana experience nzuri kuhusu nchi yao na taifa lao?
Yaani unachokisema huko sahihi kabisa Bwana Hassan, kwamba experience inaweza ikawa ni sababu kubwa ya hapa ambapo tumefika mpaka tunazungumza haya.
Yeah.
Lakini ni lazima ifike sehemu tuanze kubadilika na kuona kwamba, kwa sababu mabadiliko yenyewe yanaanza kwa mtu anayetengeneza mazingira. Huyu mwanahabari unamweka katika mazingira gani? Unaandaa sera ambayo yeye ataiwasilisha kwa namna gani? Unamshirikishaje kwamba kuna vitu, kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa amesomea kweli kwenye hilo jambo, labda yeye la habari au ni mtaalamu wa mawasiliano, lakini namna ya wewe unavyotunga sera na ushirikishwaji, mpe hizi sera, mshirikishe kwamba hiki kitu tunaposema hivi tunamaanisha hivi, kwa sababu kama sera imetungwa labda tuseme na serikali, kwa maana ya labda baraza la mawaziri wamekaa wakaona kwamba hiki ndio tunachopaswa kwenda nacho, kinatakiwa kitoke kule kishuke, kinapokuja huku kila mtu aweze kuelewa huyu afisa mawasiliano ni lazima aplay role yake, lakini taarifa zinazotoka huku zitoke zikiwa complete. Ili
Kwa sababu kama unavyosema ni kweli kabisa, wakati tunamalizia hapo kwamba kimsingi serikali ina mambo makubwa na mazuri sana ambayo imefanya. Yaani mimi kuna baadhi ya mambo, kwa mfano kama ile ambayo nimekushiriki la washa la madini, kuelezea kuhusu nini. Yaani unaelezea vitu ambavyo unasema sasa hivi tunao hivi kwa taifa letu, umeelewa? Lakini yani kuna baadhi ya maeneo fika omba access, unaambia unaambia hivi vitu bado havitakiwi kusema. Unaambia sasa mkibaki navyo mnagoma kutoa, hamtaki kusema. Lakini ukisema kuna mbona umesema vitu vibaya, vizuri ni vipi ambavyo nimepewa nikaviseme? Kwa hiyo ni kweli. Hii kesho ni nini kitafanyika na ni akina nani watakuwepo na nani walengwa, nani wanatakiwa kuja, nani hawaruhusiwi?
Asante. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwaalika wanataaluma wote ambao ni wasemaji au wataalamu wa masuala ya mawasiliano kwenye taasisi tofauti tofauti, kwenye upande wa serikali, wote wana taarifa, lakini natumia nafasi hii kuwaalika na wazungumzaji wakuu. Kwanza ni mgeni rasmi ambaye tutakuwa naye ambaye ni Dr. Harrison Mwakyembe.
Mheshimiwa Waziri.
Yes, Mheshimiwa Waziri wa Habari. Tutakuwa na mzungumzaji ambaye ni msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas, lakini pia tuna wageni ambao wanatoka nje ya Tanzania. Tuna rais wa taasisi ya mawasiliano South Africa, Mheshimiwa Maubane, lakini pia tuna, kama nilivyosema, tuna dada Karen kutoka Rwanda. Na Kwa ujumla huo na wale wataalamu ambao nimewasema kutoka DIT, tutakuwa na Dr. Father Charles Kitima kutoka TEC. Waje tuje tukae kwa pamoja tujadili na tushare hizi experience zetu, lakini kwa wanahabari niwaalike wasogee karibu sana ili hiki tunachokisema kiweze kufika na kwa jamii pia iweze kutambua kwamba ni nini ambacho kinafanyika.
Wadau wengine wanaokaribishwa, kila mtu yote anaweza kufika au kuna watu maalum
Mtu yoyote, ni watu maalum kwanza ni wanataaluma.
Okay.
Lakini mtu yoyote anaruhusiwa kuja, ambapo shughuli yenyewe tutafanyia pale Karimjee kesho kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwepo pale ili tuje tukae tuzungumze kwa pamoja na kujua ni kwa namna gani hii African Communication Week kwa sisi kama Watanzania inatusaidiaje na tunaenda nayo vipi kama wanataaluma.
Mwaipaja, nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana, nakushukuru Eda Kajumulo mdau huyu anasema siku tukaribisheni na mashabiki zenu basi.
Asante.
Tena hasa mimi ninavyokipenda kipindi hiki cha 360 naomba nikaribishwe hapo. Eda Kajumulo, salute sana, tuko pamoja, nakubali sana mdau wetu, tuko vizuri sana. Asante sana. Nilikuwa naye David Mwaipaja, mratibu mkuu PRST, ambaye anazungumza kuhusu African Communication Week itakayofanyika kesho pale Karimjee kuanzia 2 kamili. Unakaribishwa pale sana sana, wana tasnia, wana taaluma, tukutane pale kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali. Kwa na Hassan Tanzanite Ngoma nikiwa na David Mwaipaja. Usiondoke, Baby Kabaye anakuja kuzungumza kuhusu fistula kutoka CCBRT. Good morning.
Wafadhili wetu. Asante na hongera kwa kutoa tiba bure. Mambo vipi? Mambo sawa.
Naomba hiyo ya mwisho ya fistula inatibika kidogo, nipate hiyo kidogo tu. Nianze kusumbua sumbua mitandaoni. Hiyo ngoja sawa.